Tunawasalimu tena katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Shalom, shalom. Tunawapenda wapendwa wetu, mjisikie kutufurahia na mjisikie kupokea salamu zetu kwa amani ya Yesu. Ni muda mzuri tena wa kuweza kusema neno la Mungu ili kwamba liweze kutusaidia katika safari ambayo tunayo ya kwenda mbinguni. Tutakwenda kusoma neno ambalo litatuonyesha namna ya kumpenda Mungu, namna tunatakiwa kujilinda sana katika hali ya kumpenda Mungu, tujue kutofautisha upendo wa kumpenda Mungu na kuwapenda watu. Yote inaitwa ni upendo, lakini panapaswa kuwa utofauti, namna unavyompenda mzazi, namna unavyompenda mtu mwingine, namna unavyompenda mtu mwingine, na namna waweza kuonyesha upendo wa kumpenda Mungu Baba. Kwa sababu tunajua Biblia inatuambia kwamba huwezi kusema unampenda Mungu usipompenda jirani yako aliye karibu. Amen. Lakini tena Biblia inatuambia ya kwamba pende Mungu kwa nguvu zako zote, kwa kila kitu chochote ulicho nacho. Pende Mungu kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Mpende Mungu kwa akili zako zote na kwa mali yako. Hapo kuna kuja utofauti mdogo ambao unaonekana kwamba unaweza kumpatia ndugu yako au jirani yako upendo wote, ukampa upendo, lakini usimpe upendo wa kulinganisha na upendo ambao unaompenda Kristo Yesu, kwa sababu hao ni wanadamu wanapita, lakini Mungu hapiti kamwe. Ni yeye yule jana, leo na hata milele, habadiliki. Mpendo wako anaweza akakubadilikia, anaweza kukubadilikia, anaweza kukusaliti, lakini Bwana Yesu hawezi kukuacha. Bwana Yesu hawezi kukusaliti. Bwana Yesu hawezi kubadilika, hawezi kubadilishwa na muda na nyakati na majira wala na pesa na mali. Lakini mpendwa wako anaweza katajirika kakuacha. Mpendwa wako anaweza kakupenda katika upendo wa umaskini, mkipata pesa au mafanikio anakuacha. Mpendwa anaweza kukupenda, anaweza kukupenda katika raha na katika shida na kuhepa na kutoroka. Lakini Bwana Yesu hawezi kukuacha. Mpendwa wako unaweza kumpenda hakika, ukampenda kwa kweli kweli, lakini unapoumwa akakutoroka akakuacha. Mpendwa anaweza kukuonyesha upendo ukiwa mzima, utakapokufa wakimwambia nenda ukakae pale karibu naye na maiti yake, anasema ninaogopa, maana naweza akanishtua. Lakini Bwana Yesu hata katika mauti anabaki rafiki mwaminifu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nasikia kumpenda Yesu zaidi kuliko wote na vyote. Amen. Nawe ujisikie kumpenda Bwana Yesu kuliko wote na vyote, ila usikose kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Ndivyo lisemavyo neno la Mungu, mpende jirani yako kama nafsi yako. Huwezi kusema unampenda Mungu na huku humpendi jirani yako. Ndiyo maana huko challenge kubwa sana katika upendo. Amen. Na Mungu mwenyewe ni upendo, na tunda la upendo Biblia inaliimba sana, ni tunda la kwanza ambalo Biblia inasema ni kubwa kuliko zote. Bwana tusaidie na Bwana atutie nguvu ili tujue kuenenda sambamba na neno la Mungu, tujue kuyafanya mapenzi ya Mungu, tujue kuyatenda matakwa ya Mungu zaidi kuliko vyote na zaidi kuliko wote ambao wanaweza kutufanya tuwapende zaidi kuliko Mungu. Wahepe hao, vihepe hivyo. Usipende mali sana kuliko Mungu, usipende wandugu wala watu kuliko Mungu, lakini wapende, wapende wapendwa wako, wapende jirani yako, lakini usipitishe mstari kuwapenda zaidi kuliko Mungu. Tusome mara moja neno la Mungu ambalo litatuonyesha namna twaweza kupenda katika Biblia. Neno linalopatikana katika Mathayo Mtakatifu sura 10 mstari wa 34 mpaka 42. Mathayo Mtakatifu Sura 10 mstari wa 34 mpaka 42. Tuangalie neno la Mungu linasemaje kwa kutuonyesha namna tuweza kupenda. Amen. Na kutofautisha katika pendo. Neno la Mungu linasema likituambia hivi: msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe, na mkwe na mkwe, na mkwe na mkwe mtu. 36. Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. 37. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. 38. Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma. 41. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. 42. Na mtu awaye yote atakaye mnywesha mmoja wa wadogo hawa ngaa kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amini nawaambia, hata haitampotea kamwe thawabu yake. Bwana tusaidie na Bwana ashukuriwe. Hapa tumejifunza neno ambalo ni la muhimu sana. Neno la Mungu lote ni la muhimu, lote ni zuri, tena ni tamu kila wakati, kila itwayo leo. Alafu Mungu anatuambia hapa kwa neno lake ya kwamba amekuja Yesu duniani, ni mfalme wa amani. Amen. Ni Bwana wa majeshi tena. Amen. Ukijua kwamba yeye ni Bwana wa majeshi, yeye Yesu ni Bwana wa majeshi. Mungu ni tunamuita Bwana wa majeshi. Mara moja hapo tunaona huko vita hapo. Tukimuita mfalme wa amani, mara moja hapo tunakiri kwamba ni yeye victoire yetu, ni yeye ushindi wetu. Amen. Alafu tunamtaja mara tena kwamba Yesu kwa wenye njaa ni mkate wa uzima, kwa wenye kiu cha dhambi ni maji ya uletayo uzima. Tunamtaja tena kwamba yeye alijinyenyekeza kama kondoo apelekwaye machinjoni. Hapo tunamuona ni mtaratibu, ni mpole mpaka wakamchapa wakampiga, asiweze kuwarudishia, asiweze kukataa. Yaani alipigwa, sio kwamba hakukuwa na nguvu ya kuweza kuwaangamiza, lakini akajinyenyekeza kama kondoo apelekwaye machinjoni kwa ajili ya kuniletea mimi ukombozi na wewe akukomboe, atuokoe sote. Ndio maana akajinyenyekeza kama asiyekuwa na nguvu, na alikuwa na nguvu zote. Akapelekwa kama kondoo apelekwaye kuchinjwa machinjoni, mradi tu atuokoe. Amen, haleluya. Hapo tunamuona ni mpole sana Bwana Yesu, ni mpole kama hua, ni mpole kama kondoo. Kondoo hawezi kukakamana wakati wanampeleka. Kondoo, asilia ya kondoo anaenda tu ni taratibu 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 taratibu, tofauti na mbuzi. Mbuzi kuikokota kidogo inalia, inalalamika, inavunja na vya kuvunja pale, lakini kondoo taratibu inanyenyekea. Ndivyo Yesu anavyoonekana, mwenye kunyenyekea, akanyenyekea, akapelekwa kama kondoo apelekwaye kuchinjwa.
Mahala pengine tunamuita ni simba wa kabila la Yuda. Simba akitaka kurarua huwa hana mchezo wala hataki vitu vya mizaha wala kuzembea. Unaona haya majina yote, yeye ni mwamba wa uzima wetu. Yaani yeye ana majina ya kila namna, ya kila hali tunayoishi ndani humu duniani. Bwana ameyachukua hayo majina ya hivi vyote tunavyo viona kwa ulimwengu au kwa maisha yetu ya kila siku. Alafu anatuambia ya kwamba yeye Yesu hakukuja kuleta amani, bali alikuja kuleta nini? Shari. Alikuja kuleta njoo magomvi. Bwana tusaidie sana ili tuweze kuelewa neno la Mungu vizuri. Tusitembee kama vile mazezeta, tusitembee kama vile wa ulimwengu wanavyotaka. Akisoma mstari mmoja tu, verse moja, bap, anaishia hapo hapo. Ukimuonyesha ndugu, mbona hili nalo linasema hivi, hili neno la Mungu, hataki, anataka pale kwenye alishikia na njoo mwishie hapo hapo. Anakuambia basi neno la Mungu linasema usiposamehe na wewe hautasamehewa. Basi hivyo hivyo. Sasa anakuambia 7 mara 70, hata ninakosa 7 mara 70 unisamehe. Lakini ukimwambia, akikwambia hivyo na kuonyesha kwamba niwe na hata kuku hakuna shida, endelea ndugu. Sasa ukimuonyesha mpendwa, kweli Bwana amesema kusamehe mara 7 mara 70 ni sawa, lakini sasa usiishie hapo mpendwa, maana huu msamaha uliletwa kwa uchungu mwingi, kwa majonzi makubwa makali. Huyu mwanaume Yesu aliyeleta msamaha akatufanya sisi kuingia mahali patakatifu pa Mungu, hakukuja hivi hivi tu ipo ipo, alikuja kwa hali ambayo ya kutisha. Alipigwa bakora, alitemewa mate, alinyweshwa sifongo, alipigwa mkuki ubavuni. Hakuna kitu ambacho kibaya hawakumfanyia. Alivikwa taji la miiba kichwani, aliaibishwa mchana kweupe, akaachwa utupu. Asa hiyo ukihesabu hayo ambayo Bwana Yesu alitugharamia kukuletea msamaha, kwa kutuletea msamaha, hauwezi kucheza na msamaha, hauwezi kucheza na dhambi eti 7 mara 70 nitaenda tu nifanye dhambi watanisamehe, kwa sababu Bwana Yesu alisema 7 mara 70. Neno la Mungu tena usiishie hapo, linasema je, kwa sababu neema iko tuzidi kutenda dhambi? Hasha. Hapo na kuonyesha kwamba tu kama vile Yohana alisema, enyi watu mkome kwa hizi dhambi mnazozitenda. Enyi wazao wa nyoka, komeni kwa dhambi. Yani mkome dhambi, yani mkome kutenda dhambi. Kwa sababu Biblia tena inasema ya kwamba ati mtu akisha kujisafisha anatubu asipoacha, anafananishwa kama vile nguruwe ambayo inakwenda ilishaoshwa, inafanana vizuri, lakini ikiona tope inajigaragaza tena katika lile tope. Alafu mbwa naye akimaliza kutapika matapikio yake, akisikia njaa tena kizunguka zunguka huku na kule, akiona yale matapikio anabugia tena yale matapikio. Hivi ndivyo mwenye dhambi anayetenda dhambi na kurudilia tena dhambi, akisema 7 mara 70 samehe, 7 mara 70, unafananishwa na mbwa anayetapika matapikio na kuyarudilia tena na kuyala. Kwa ulimwengu wa roho unaweza kusema ukajifariji, nitatenda dhambi, wametuambia ni 7 mara 70. Hakuna shida, nitamtendea dhambi tena. Alafu unasema dhambi ya makusudi Bwana haipendi. Unajifariji kwamba hakuna aliye mtakatifu chini ya jua, ni Mungu tu. Hakika ni hivyo, lakini tena Biblia inatuambia sote kwamba watakaouteka uzima wa milele ni wanani? Ni wenye nguvu. Usipofanya nguvu ya kujitenga na dhambi, huingii kamwe. Amen. Waliotakasika, walio safi, walio watakatifu ndio watakwenda kuirithi nchi ya uzima wa milele. Sasa wewe utabakia huko unajifariji na neno la Mungu linasema hakuna mtakatifu chini ya jua. Watakatifu tu ndio watakaoingia kwenye lango la mbingu. Usipotafuta huo utakatifu, basi kwa heri na kuaga. Alafu utakumbuka tena neno la Mungu linatuambia wazi sana ya kwamba Mtakatifu azidi kujitakasa. Kumbe hapo utajua kuna watakatifu na wasio watakatifu. Wenye dhambi wazidi sana, wachafu wazidi kuchafuka na mtakatifu wazidi kujitakasa. Mtakatifu ni Mungu. Alafu na sisi tunaambiwa wachafu wazidi kujichafua na watakatifu wazidi kufanya hima kwa kujitakasa. Hapo jibu sasa umeshakuwa nalo. Ikiwa kama unatenda dhambi unasema na kujifariji 7 mara 70, neema haikuja hapo ili tuichezee, kwa sababu neema iko. Tuzidi kutenda dhambi? Point d'interrogation. Hiyo question mark inakuuliza ili wewe na wewe uweke jibu kwa akili zako timamu ambazo Mungu alizokuumba nazo, akakwambia nimekupatia akili ya kujua mema na mabaya, alafu nimekupatia fursa ya kuchagua wewe mwenyewe. Mauti, uzima, chagua kwa akili zako timamu. Maana Mungu katuumba, katutofautisha na viumbe vyote, akampatia mwanadamu akili ya kujua mema na mabaya, akatuumba wanadamu kwa mfano wake, ili utakapotenda vyovyote vile unavyotaka usije ukasema unajua mimi nilikuwa zezeta, unajua mimi sikuwa najua hivi. Hakuna kitu cha kujitetea mbele ya macho ya Mungu. Atakuambia nilikupatia akili zako timamu, ukachagua kuwa mwenye dhambi, elekea kwenye mauti, kwenye mauti, kwenye jehanamu, wala hutakuwa na kitu cha kujitetea, wala hutakuwa na kitu cha kumtishia Mungu. Unaweza kutishia pasta wako na mpendwa wako, mke wako, mume wako, unamuintimidate sana, unamtikisha sana kwa intimidation, lakini hutamintimidate Mungu. Wakati wa judgment, ujue hii sauti niko nasema hapa itakujia mbele za uso wako kwenye ekra. Takwambia, je, haukumsikiliza huyu mwanamke alivyosema hili neno kwamba mtakatifu azidi kujitakasa? Kumbe ulijua kwamba mtakatifu yuko katika dunia hii ya dhambi na mwenye kuchafuka yuko katika dunia hii ya dhambi. Je, wewe sasa kwa nini ulisikia hili neno hukuweza kujipatia nguvu na kuweza kujihimiza ili na wewe uwe katika wale watakatifu ambao wameambiwa na Biblia kwamba wazidi kujitakasa? Bwana tusaidie sana. Neno la Mungu linasema ati kwamba Yesu hakukuja huku kuleta amani. Amekuja kuleta njoo vita, mtu na mwenzake. Ndio maana ukimwamini Mungu usiwaze utasalimika kwa wale ambao hawamwamini Mungu, ingawa wanashiriki madini, ingawa wana madhehebu zao, ingawa wana vyeo vyao, hautasalimika. Watakupiga vita wakuambie una kiburi cha uzima, watakupiga vita wakuambie umeanguka, watakuambia unajifariji, lakini hawakuone hemo ndani tunda la Mungu. Watachunguza maisha yako mpaka ku A mpaka Z, ili wapate kitu ambacho wanaweza kupakatia eko. Ndio asilia ya watu kama na hao gisi wanakuwaka. Anasema kweli huyu anajitahidi kumtafuta Mungu, lakini hawezi kukuambia vile, lakini atakutafutia tu kakikwazo, vizingishio, akutafutie ni wapi na kwala, ili apate sasa kusema kwamba si niliwaambia ameshaanguka. Mnaona sasa kile ambacho nikitenda, hata kama kiko sawa atakibadili kuwa kibaya. Lakini tujue ya kwamba Yesu ameshatuambia hapa kwamba sikukuja kuleta amani, na yeye ni mfalme wa amani, na Yesu habadilikagi, yeye ni yule jana, leo na hata milele. Neno la Mungu jamani, bila Roho Mtakatifu unaweza kuangukia na mapua, lakini ukiongozwa na Roho Mtakatifu utaenenda sambamba na neno la Mungu. Utafanya matakwa ya Mungu, hautafanya matakwa ya dhehebu lako, hautafanya matakwa ya wapasta wako, hautafanya matakwa yako wewe mwenyewe, hautafanya matakwa ya watu, utafanya matakwa ya Mungu. Amen. Bwana tusaidie sana. Ati sikukuja kuleta amani, bali nilikuja kuleta nini? Magomvi. Yesu sio mchonganishi. Yesu ni mfalme wa amani. Lakini hili ni neno lake linatuambia kwamba msizani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani bali upanga. Unasema ukweli, mtu asiyependa ukweli anakuinukia, inakuwa ni vita, anafanya uongo, anafanya ujanja, anasema kwamba wewe ndiye mwenye uongo, yeye ndiye mwenye ukweli. Unaweza kufungwa hata kufungwa. Tunaona ndugu yetu Naboti Alinenewa uongo na yule mwanamke Jezebeli, akasema mfalme unataka nini? Nataka shamba la Naboti, kwa sababu Naboti nimeshamwambia kwamba nipatie lile shamba, mimi nilirithi, nitampatia shamba lingine. Lakini Naboti amekataa. Mwanamke akasema wait, chunga, subiri kidogo, ninajua namna. Kuna watu wako makanisani wanazidishianaga uongo mpaka unasikia kichwa kinakuuma. Natahubiri na napewa cheo, ila Bwana hasemi kama kaseti, hasemi kama redio. Anajua nilishaga wawekea hao wanadamu siku yao ya judgment. Ndio maana Bwana huwa ananyamaza na waacha wenyewe wakuroga mkanisa, wanaroga, wanapeana masumu, yani mapwazo wanapeana. Mtu anasema kanisa langu, analichukua namna anavyotaka, anatamba kwa dunia, anatamba mabaya, watu tu wanasema lakini Mungu naye iko wapi? Mbona haji sasa kuweka mambo hadharani haraka? Mungu anajua siku yake. Maana alisema anafanya namna anavyotaka, siku anayotaka, mapenzi yake yafanyike, sio yeye jinsi tunataka yeye ndiye afanye. Hatembelei mapenzi ya mtu, anatembelea mapenzi yake yeye mwenyewe. Ndio maana uko naona watu wanafanya mabaya kanisani, Mungu anawaacha, wanasema tuko right, kama tungekuwa vibaya Mungu angekuja kutuhukumu, angekuja kutufanya vibaya, angekuja kutupiga mapigo. Lakini angalia, tunatamba. Hata wale wanaojinyenyekeza kwamba wao ndio wanamshika Mungu ndio wanapata matatizo na maprobleme, ndio wako katika hali ya kulia na umaskini na vingine vibaya vinawafuata, kwa sababu njia ya msalaba haiko mwende, haiko nyepesi. Kujikana sio vyepesi. Alafu siku ya Bwana inapofika sasa kuadhibu, ndio watu wabaya wanasema kumbe tulikuwa tunawekewa mapigo kama na haya. Ndio watu wema nao wanasema oh, kumbe tulifanya vyema kumngoja Bwana wetu, kumbe alikuwa na siku ya kuja kututetea na kutusaidia. Lakini angalia, Naboti walimsigishia uongo mpaka wakafikia kumuua. Mungu akanyamaza kimya, lakini akajua kwamba huyu anaenda mahali pema. Stefano naye vile vile wakamrushia mawe kwa neno la uongo. Mungu akanyamaza kimya, hajatuma mjumbe wende usimame katikati uambie hapana, wanamsemea Stefano uongo. Akaacha wakamuua, lakini akamfunulia, angalia mahali unapokuja, namna pameandaliwa. Eti akamuona mwana kondoo amekaa mkono wa kuume wa babaye, akaona mbingu zinafunguka, lakini huku wanamtupia mawe. Akawageukia akasema, hamjui Baba, wasamehe maana hawajui wanalolitenda. Wanasema maumivu yamempita. Ndio maana sasa jamani, tusicheze na Mungu, tusicheze na hili neno la Mungu, maana hii ni pumzi takatifu ya Mungu. Ukisoma muulize Roho wa Mungu, nipatie utafsiri, nisiende kudanganya taifa lako na mimi nisidanganyike. Roho wa Mungu akiona humbleness ndani yako atakusaidia, lakini akiona ushupavu ndani yako, akiona ujuaji ndani yako wa kupita kipimo, atakuacha. Maana kuna wengi wako wanaangukia katika hii Biblia, neno la Mungu, na kuna wengine wanaanguka kupitia hili neno la Mungu. Ndio maana tusiende hovyo hovyo kwa kusoma neno la Mungu, tumwache Roho Mtakatifu atuongoze. Yeye hawezi kutupoteza. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini teolojia hovyo itatubeba hovyo, lakini Roho Mtakatifu ni yeye anatusimamisha kupitia hili neno. Kuna mtu aliwahi kusema ati Mungu hawezi kujikontredire na neno lake, Mungu hawezi kuenenda kinyume na neno lake. Angalia sasa mahali ananipeleka, anasema hilo neno kwamba Mungu hawezi kuenenda kinyume cha hili neno, lakini Roho Mtakatifu alishaniambia fanya hivi, tofauti na dini letu. Sasa kwa ili kuomba ushauri, ule mtu ananiambia hapana, Mungu hawezi kuenda kinyume na neno lake. Hasa nikipima sasa hili neno lake ambayo huyu mtu ananiambia na hili Roho Mtakatifu ameniambia na neno la Mungu lenyewe, nikagundua kumbe shetani husoma neno la Mungu na huwapa watumishi wake na wajumbe wake, alafu wanakuambia Mungu hawezi kwenda kinyume na neno la Mungu, lakini hajalisoma kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu, amelisoma kwa akili za dunia, kwa mwongozo wa masomo wa teolojia, sijui alikuwa amesoma teolojia, alafu analikamata kama vile tunavyolikamata sasa kimwili, tunasema oh, okay. Alafu hapa Bwana anasema ya kwamba ampendaye Baba kuliko mimi, yaani nisimpende tena Baba, nimpende tu Mungu.
Pale pale neno la Mungu, Roho Mtakatifu atakwambia hapana, unajidanganya, mpende baba yako, maana neno la Mungu linasema waheshimu wazazi wako ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Amen. Alafu huwezi kumtii mwenyewe haumpendi, mpaka kwanza umpende na ndio utamtii. Bwana tusaidie sana. Mtu anaweza kusoma hivyo kwa akili zake akasema no, manake Mungu hawezi kujikontradire na neno lake. Angalia Yesu anamwambia, anaambiwa na shetani. Shetani anamwambia ujitupe chini, naye Bwana atakuletea, atakutumia malaika zake wakushike usije ukajikwaa mguu wako. Si niko humu, si mara moja na wewe kama unajitafsiria kwa akili zako za kibinadamu, si utapita unasema na ni kweli neno la Mungu liko wazi, nijitupe sasa. Kumbe hapo anataka umutii jinsi anataka utende mapenzi yake na matakwa yake. Bwana tuhurumie sana na Bwana tusaidie. Ndipo Roho wa Mungu aliponifundisha. Wengi wako katika madini wanasoma hili neno wanaliangukia hilo. Kwa sababu nini? Wanatumia akili zao, santima zao na jinsi walivyofundishwa na wenzao wanadamu. Wanasema no, hauwezi kufanya hivi kwa sababu neno la Mungu linazungumza hivi. Je, Roho Mtakatifu amekuongoza? Bwana tuhurumie na Bwana tusaidie. Alafu Yesu akamwambia, hakumjibu kwa kuweza kufanya ubishi naye, alimjibu taratibu, alimjibu taratibu, lakini akiwa na msimamo kwa yale majibu aliyompatia shetani. Ondoka shetani, usimjaribu Bwana Mungu wako. Amen. Neno kwa neno. Bwana tusaidie sana, kwa sababu huu ulimwengu hakika mko shida, shida kwa watu wa Mungu, kwa watoto wa Mungu, hasa sisi tuliomwamini Mungu. Unakutana na mtu anakukosoa na kuambia hivi ndio vinavyopaswa kuwa hivi, kwa sababu usikosee neno. Na wewe ukisikia neno unapita unasema lakini kabisa ni neno. Sasa Roho wa Mungu anakuambia hapa hapana, unadanganywa. Huyu ni mjumbe wa shetani anajishikisha neno, hujui kama na shetani anasoma neno la Mungu. Fuata ambavyo ninakuambia. Sasa unaanza kutapatapa, unasema nifuate hili, nifuate hili. Fuata lenyewe Roho Mtakatifu anakuongoza na kuambia. Hata kama watakwambia alishindikana, alishaanguka, achana nao. Bwana Yesu atusaidie sana. Una nafanya vyenyewe dini yetu hairuhusu. Roho Mtakatifu anakuambia fanya hivi. Wakuu wa madini wanakuambia usifanye hivyo. Unaona, na sisi tunasema neno la Mungu, lakini neno lenyewe wanaongozwa na teolojia ambayo mtu mmoja aliwahi kuniambia alisomeshwa na mwalimu wa teolojia. Cha ajabu akutana wakifanya wakienda lunch anaenda kuvuta sigara. Akamwambia sasa mwalimu, unavuta sigara? Akasema kwani kuna dhambi? Hakuna makosa, hakuna dhambi. Hapo ndipo najua kwamba haya mateolojia haya yanajaa ndani uongo. Sijakataa usiende kuchukua elimu, maana Biblia inatuambia usimwache elimu aende zake. Lakini sasa katika elimu za dunia hii Mungu amezifanya kuwa upumbavu, akawainua watoto wachanga, akawafunulia mambo ya mbingu ambayo wasomi hawawezi kuyajua. Bwana tusaidie sana. Eti Yesu alikuja kuleta amani. Hakukuja kuleta nini? Hakukuja kuleta amani, samahani. Alikuja kuleta vita, hakukuja kuleta amani. Kumpiga huyu na huyu kichwa. Alafu neno la Mungu linazidi kutuambia hivi ya kwamba na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Ukijua hivyo kwamba adui wako, adui wa mtu ni wale wenyewe wako nyumba yake. Mtu anaweza kuishi na adui yake. Of course Biblia inaitika kwamba adui yako ule mwenyewe mko mnaikala naye ndio mwenyewe anaweza kukumaliza. Ndio mwenyewe yuko mwepesi karibu sana kukumaliza. Ni yule wa nyumbani mwako ndio atakutoa nje, ndio atakusaliti, ndio atakuletea wengine waadui wa nje. Kwa lugha ya mama wanasema hivi, wanakuwaga na mizali, wanasema kwa lugha ya mama hivi kwamba eti panya wa nyumbani mwako ndio anaendaga kuleta panya wa nje wakuje wakufanyie vibaya. Mungu atuhurumie na Mungu atusaidie sana. Hiyo ni hadithi tu ya wakubwa. Alafu neno linasema mwenye kuiona ati apendaye baba yake na mama yake kuliko Mungu, huyo hafai. Ukimpenda mtoto wako sana kuliko Mungu, haufai kwenye ufalme wa Mungu. Haufai kumpenda Mungu wewe. Sasa nani anaweza kumchukia mtoto wake alitoa tumboni? Hakuna. Lakini usimpende sana sana kuliko Mungu, haufai. Ukimpenda mzazi wala kitu chochote kile, hufai. Ndio maana katika amri za Mungu zinasema usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Amen. Ndio maana tunaona katika Biblia Ibrahimu Mungu anamuita, lakini hakusikiliza wazazi, akamsikia Mungu na akakuwa right. Ndio maana washika madini wanaweza kuambia kwamba hapa unaenda kinyume na neno, wanajishikisha neno, lakini hawakuambii unakosea dini, wanajishikisha kwamba unakosea neno, lakini na unaenda kufanya vile Roho Mtakatifu amekuongoza kufanya na unakutana huko right. Bwana tusaidie sana, ili tusiweze kudanganywa na wajumbe wa shetani. Wamekuwa wengi katika ulimwengu huu, hasa sasa wamezama kwenye madini. Hawawezi kusema unakosea dini, wanakuambia unakosea neno. Lakini Roho Mtakatifu akikutembelea na kuambia no, fanya hivi, haya ni mapenzi yangu, mimi ndiye ninayejua kulichambua na kulitafsiri neno la Mungu. Achana na hawa watu. Mungu atuokoe na watu wa namna hiyo, wapendwa. Alafu neno linaongeza kutuambia ya kwamba kwa mstari wa 39, mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Amen. Ukitaka kwamba ufurahishe watu vitu mambo mbalimbali, eti njoo uwapendezeshe na njoo ufanye nini, utaipoteza. Utaipoteza. Kwamba hivi watanitenga kwenye dhehebu, basi ninakufa, acha basi nitembelee mapenzi yao, utaipoteza. Lakini ukisema ninakubali kuachana na sheria za dhehebu, nifanye mapenzi ya Mungu, warafiki watakukimbia, wakukutenga watakutenga kama walivyomtenga yule wale wazazi wa kipofu, juu ya kumtii Yesu. Ati mwenye atataka kuipoteza hii nafsi, huu mwili kwa ajili ya Mungu, huyo ndio mwenye ataile kipindi, ndio mwenye ataipata. Amen. Alafu neno la Mungu linasema ya kwamba awapokeaye ninyi ampokee, anipokea mimi. Ukimpokea mtumishi wa Mungu wa kweli, ujue unampokea Mungu mwenyewe. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye apokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki, mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Ndio maana sasa unaona manabii wamekuwa wengi, shetani naye amesukuma, amepuliza, amepuliza kwa ulimwengu. Kila mtu ni nabii. Unaona huyu anatoka kwenye miti shamba anasema ni nabii, I preach, I prophesy. Na sasa neno la Mungu kama siendei venye neno la Mungu linasema kwa sababu ya nabii, unakutana naanza kukaribisha na manabii wa uongo. Mungu atupatie macho tuweze kuwaona na kuwatambua na kuwaepuka, kwa sababu wamejaa kwa ulimwengu. Lakini neno la Mungu linatukengeusha na kutuambia ya kwamba ukipokea nabii wa kweli na mtenda haki wa kweli, ujue umempokea Mungu. Ndio maana tulinde Roho wa Mungu atuongoze, atuelekeze, huyu ni wa kweli, huyu ni wa uongo, ili tutende yaliyo mapenzi ya Mungu. Na kwa hiyo Biblia inatuambia ya kwamba na mtu awaye yote atakaye mnywesha mmoja wa wadogo hao cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amini nawaambia, hata haitampotea kamwe thawabu yake. Tujue kutenda mema ili kwamba tukazawadiwe kama manabii wa kweli na watenda haki wa kweli. Tuwe wa kweli wapendwa, ili kwamba tuweze kuzawadiwa na Mungu wakati mwafaka, kwa wakati Mungu atakapokuja kulitoa kanisa, tukutane tumesimama vizuri, ili kwamba akaweze kutuzawadia. Hili ndilo neno tulikuwa nalo. Libaki kwenu na kwangu. Mungu atusaidie na Mungu atuongezee nguvu ya kumwamini na kubaki katika mapenzi yake. Shalom, shalom. Amen.